Katika mzozo wa mpaka eneo la Sondu imefika watu 8, huku Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa NCIC sasa ikiwataka viongozi kutoka kaunti za Kisumu na Kericho kuketi chini na jamii zinazozozana kutafuta suluhu ya kudumu. Mwenyekiti wa tume hiyo Balozi Samuel Kobia aidha amerai asasi za usalama kuchukua jukumu la dharura kusuluhisha uhasama unaoshuhudiwa kabla ya tatizo hilo kuingia katika janga la kikabila na kusababisha maafa zaidi. Mwanahabari wetu Aluda Gael na maelezo zaidi.
Vita vya kikabila vilivyoanza usiku wa Jumanne tarehe 3 kwenye mpaka wa Sondu sasa vimeacha watu 8 mauti, huku zaidi ya 18 wakiuguza majeraha mbalimbali. Na sasa kilio cha wananchi imegonga masikio ya Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa NCIC ikiongozwa na mwenyekiti Samuel Kobia. Kwenye barua kwa vyombo vya habari ni kinukuu, tunatoa wito kwa uongozi wa kisiasa wa kata zote za Kisumu na Kericho kutoa rufaa kwa wafuasi wao na kusitisha uadui. Pia tunatoa wito kwa wakazi wa kaunti zote mbili kuwa na uvumilivu na kutumia ofisi husika kueleza kero zao. Tunaomba Wizara ya Mambo ya Ndani ya Taifa kuimarisha usalama ili kuondoa upotevu wa maisha zaidi na uharibifu wa mali na kurejesha utulivu mara moja. Aidha, tunasikitika kwamba kuna sehemu ya Wakenya ambao wametoa wito kuandamana dhidi ya makundi fulani nchini. Hakika tunajua kuwa katiba yetu ya mwaka 2010 inatetea haki za kila Mkenya bila kujali uhusiano wake wa jinsia au upendeleo. Kila Mkenya ana vitambulisho nyingi na kutambua kitambulisho kimoja kwa ajili ya kushambuliwa inashauriwa kuepuka. Maandamano hayo yanaweza kupelekea vurugu na kuigawanya nchi zaidi. Kwa hivyo tunatoa wito kwa viongozi wote kuweka maslahi yao kando ili kuokoa taifa, washirikiane kurejesha amani ndani ya kata zao na nchi kwa ujumla. Wito wa tume hiyo inaendana sambamba na kauli ya gavana wa Kericho Eric Mutai ambaye amewashutumu viongozi kutoka kaunti jirani ya Kisumu kwa kulimbikizia serikali yake lawama.
Shifting of blames will not provide a solution to this problem. I have seen my counterpart, my senior brother and elder brother from Kisumu, Professor Anyang' Nyong'o. He has given out his statements consistently, pointing out that this menace is actually led by Kericho.
Mutai akiwataka viongozi kushirikiana ili wapate suluhu mwafaka itakayohakikisha amani imerejeshwa eneo la Sondu na taifa kwa ujumla.
But it's time to sit and show direction. I'm also reaching out to Professor Kindiki Kithure and PS Omolo so that in the next coming few days, we will have a meeting in a neutral place where we'll be able to discuss objectively on a lasting solution on the boundary dispute of Sondu, while at the same time make out a lasting solution and clear strategies which will restore peace forever in the region.
Aluda Gael, Runinga ya Look Up.
Tukisalia